Uswahilini na vituko.
Pablo, mimi na dili. Mimi na dili.
Dili gani?
Ah. Sasa unaniulizaje kama hivi afu sasa hapa yenyewe usiku watu watasikia.
Naomba unisikilize, sawa? Unajua wewe ni mdogo wangu. Alafu ninapokulea lea hivi itafika kipindi sasa utaanza kunishika masharubu. Kwa sababu nazidi kunizoea. Wewe ushike na wapi? Hivi unajua neno maana dili, unalijua dili maana yake?
Ongea taratibu. Sasa usiku watu.
Ah, lazima usini nani? Huko ndo kunizoea sasa. Unajua dili maana yake? Dili maana yake ni neno la Kiingereza ambalo tofasiri yake neno d maana yake nani?
Oh,
Dili. Umeona?
ongea taratibu ndio, japokuwa uniamini. Ongea taratibu. Mimi nimeona muda wote nikukuficha tu kwa ajili ya brother zangu, inaweza ikanikuta jambo huko. Tena nilio mimi na dili.
Dili gani?
Oh, wewe unapenda kunidharau. Kalia mzigo hapa.
Wewe.
Usitoke kama.
Wewe.
Nakwambia.
Haya si madawa ya kulevya haya.
Sasa je, sasa unaona ni kidogo. Unaona ni kidogo.
Wewe. Umerogwa? Eh? Umerogwa?
Sasa wewe yule nani class kwa anavyokuzarau unachukulia poa.
Nani amekupa hivi?
Afu uoga wako ndo uchafu wako.
Uoga wako ndio maskini wako. Wanasemaga hivyo. Lakini sasa hapa huu sio uoga wa kimaskini.
Uoga wako.
Hivi vitu hivi wewe. Hivi amekupa nani?
Wewe nisikize, unataka mchongo unataka mchongo?
Eh. Mimi chongo hivi sitaki. Huku ni kuuana. Wewe serikali kila siku inasema madawa ya kulevya ni hatari kwa afya yako. Madawa ya kulevya nani? Alafu sasa kwenye kitanda hapa tukuja kuchukua ushahidi hapa.
Sasa ngoja nikwambie sasa. Wewe baki na ujinga wako hivyo hivyo.
Nani amekupa hii? Hebu elezea.
Ngoja, ehe, ananipigia simu alioni.
Okay.
Ah, kakata. Nasalio sina. Ngoja sasa nikwambie.
Wewe wasije kuingiza kwenye nani hapa mimi wakanipa kesi.
Ngoja. Sasa mimi si nakwambia. Ngoja mimi nitakapopata milioni 200.
Wewe milioni 200?
Oh. Unadhani ingekuwa 5,000 mimi ningechukua?
Ah. Wewe. Wewe, kwa hiyo hivi unafanyaje sasa milioni 200 unataka ukauze?
Unavimeza. Sasa we tunakuwa na wewe bado utano wewe mpaka nani kwa kutimua kule. Usije kula hivi. Kuvimeza hivi kwenda kule wanakupa dawa unakunywa tu. Basi na nauli wanakutumia.
Unapeleka wapi?
Na nili huku wanapita wapi hapa? Nikumbushe miji miji kidogo.
Miji ya wapi? Ya Tanzania hapa au ya
Ah, na nili nje za nchi. Wewe utabaki Tanzania vitu kama hivi.
nje za nchi? Nje za nchi kuna nani? Kuna Marekani, Uingereza, nyingine Amsterdam.
Hiyo hiyo.
Amsterdam wanatumia madawa ya kulevya vibaya mno.
Ndio kwa niambia.
We. Piga sauti. Usiongee sauti kubwa.
Wewe ndio unaongea sauti kubwa.
Kwa hiyo ngoja. Utaweza kuvimeza hivi kweli? Ah, wewe watu wanapata hela. Au ngoja. Kwani hivi tukisema kwamba wewe kwani aliyekupa amekukalili? Eh?
Yule. Tu mwenyewe tu na usiku.
Sasa unaonaje hapa tukimtapeli hivi tukavichukua sisi tukaanza kuviuza mtaani?
Wewe unajua watu kama hao?
Kwa sababu na mimi nasikia mtu anasema madawa ya kulevya na hela. Usikute hiki kimoja tu milioni 7.
We mchongo kama huu. Afu jamaa anaonekana kanipiga. Mchongo kama huu. Mtu anakupa. Afu asikukalili. Na picha kanipiga.
Huyo atakuwa anakufuatilia. Kwa hiyo hata madirishani mtakuwa wapo wanasikiliza wanatufuatilia. Mmeelewana shilingi ngapi?
Milioni 200.
Ah, ndogo, ndogo. Waambie kaka kakataa. Wapigie simu. Mpigie simu, mwambie kaka amekataa, amesema milioni 200 ndogo.
Nimwambiaje?
Hapo unajaribu kuwatingisha na wewe naye hujui. Wewe mtu ukiamua tu, ukiamua 10,000 unakubali 10,000 hiyo. Unajaribu kuwatingisha watu kidogo unapata hela nyingi. Wapigie simu, wachukua simu wapigie. Wachukua simu wapigie. Mwambie kakangu yupo hapa nipo naye. Niongee uongee naye. Amesema hela ndogo.
Wewe dogo.
Wewe unaniambia bidii?
Acheni mambo ya kifala, what the fuck? Do you speak Mr. Pesel?
Umesikia?
Yeah.
Kaka akasema hela ndogo yule hapo ongea naye.
Hello, my friend.
Anaongea Kiingereza. Yeah, you this me and me.
Go wa super black.
You go you are super black.
Do you feel pretty?
Kata simu, kata simu, kata simu.
Mimi ndo najua kuongea.
Wewe unajua kasemaje? Unajua kasemaje?
Kasemaje?
Fili, fili, pididi. Wewe fili, fili.
Mimi najua kuongea naye, wewe hujui tatizo lako.
Wewe cheka cheka tu. Wewe umesikia jina kabisa Pididi. Oh. Huu ni mtego.
Wewe hujasoma wewe. Mimi mbona nimeongea naye kwa Kiingereza?
Wewe Haruna. Naomba unisikilize. Mimi ni kaka yako. Na mimi ndio nimetangulia kuliona jua. Umeelewa?
Ngoja, wewe ndio kaka yangu. Na wewe ndio umetangulia kuliona mvua na jua.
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 Mvua ilikujaga baadaye kabisa. Mimi nilivyozaliwa. Ngoja basi nikupe historia nilivyozaliwa.
Sasa Leo asubuhi. Leo asubuhi mimi na nani wako kuamka? Mimi nimekuacha ndani unakoma.
Sio kuliona jua hivyo.
Utasemaje ndio kwanza kuliona jua wakati mimi nimetoka nje? Tena kuna siku moja sasa ngoja.
Kumbe.
Kwa siku moja mama aliniambia. Mimi ndio kwanza kuliona, nikaamka asubuhi, hata jua halijatoka. Nikakaa na stuli, nikaliona.
Ukaliona.
Alafu aliniambia ndio wa kwanza, yeye alikuwa kalala.
Wewe ulikuwa bado ndani. Hapo kweli na yeye hapo alifeli.
Sasa unaona?
Hapo ni yeye kweli ni mama, lakini tuseme tu ule ukweli alifeli.
Unaona mimi kumbe ndo nikawa kwanza kuliona. Sasa sikiza. Unamuona yule mzee hivi fulani anatembea pale Mkongojo, anaitwa nani yule? Nani yule?
Namjua.
Nani vile yule?
So kwa kina Enoki pale.
Huyo yule mzee yule.
Nawajua wote wale.
Angalia yule na sisi nani wa kwanza kwa tajiri tukiuza.
Sema milioni 200, unajua milioni 200 maana yake ni milioni milioni, ni milioni milioni mpaka zinafika 200.
Yule si ndio kwanza kule unajua mpaka leo kama.
Ukishapeleka ndio imekamilika, waambie kwamba hela mtamtumia kakaangu. Mimi sasa wakati huo unapeleka huko, sikiliza basi, nisikilize. Nisikilize.
Najua hiyo.
Nisikilize, wakati huo unapeleka huu mzigo, mimi kazi yangu ni serikali, kwa sababu nikishapata hela nyingi, serikali yote naiweka hapa. Milioni 200 hata serikali yenyewe haingii ndani. Serikali yote tunaiweka hapa mkononi. Tunakuwa tunaelekeza serikali. Haya, serikali, wasiliane na mdogo wangu, yuko wapi? Amefika wapi sasa hivi? Umeona? Sasa ushawahi kusikia pale njoo utaisaidia serikali? Ushawahi kusikia?
Katika milioni 200.
Ukamata kwenye kesi, ushawahi kusikia gari pale? Twende ukaisaidia serikali. Ushawahi kusikia?
Katika milioni 200 wewe nakupa milioni hizi.
Hiyo. Unaua, unaua. Unaua. Ongeza ongeza kidogo, unaua.
Sasa unataka kunitesa?
Huu mchongo bila mimi hauwezi kwenda poa. Kwa sababu mimi hapa, yani tuseme wewe si ndio mwenye mchongo. Mimi sasa hapa nikisema hapa niende nikatoe, nikaambie serikali.
Sema linaweza likanitapeli kweli.
Unaona sasa? Kwa hiyo mimi pia naweza kana nini, natakiwa kwenye huo mchongo niwepo na nini.
Kwani unasikia? Yule nisingeliambia.
Sikiliza. Wewe safirisha mzigo. Sawa?
Basi tugawane nusu nusu hii tupate milioni 400.
Hatuwezi kwenda wote. Kumbuka kuna leo na kesho. Ukifa wewe nani atakuzika? Wewe unataka kufa afu uwezee Marekani? Wapi Amsterdam? Uwezee Amsterdam. Lakini ukifa hela kama ninazo mimi naweza nikakutumia elfu ngapi? Labda 200,000. Nikamwambia bwana jisafirishe njoo na jeneza lako.
Ngoja. Hapa tunamwambia hivi. Toto mimi nataka milioni 500.
Mimi nyingi.
Namwambia nikimwambia milioni 300 akikubali, namwambia tuma advance milioni 100, afu kesho mimi napeleka mzigo.
Nyingi hawezi kukubali. 300.
Kwa sababu wamesema nauli watanitumia.
Au turushe kwenye simu. Kwani mzigo tukirusha kwenye simu haufiki?
Hebu kwa tujaribu kuuchora.
Hamna. Unajua hapo tufanyeje?
Moja, hivi hapa imefana moja.
Kwenye kuchora huwa hauwezi kukaa. Hapo unakuwa unatumia akili za matope.
Sema mimi naonaga kumeza kama ujinga. Kwani mtoto mdogo kama mimi afu wewe ukinunua suti tukiweka humu nani atakagua?
Au
Tukisema tuna tukiweka machungwa humu nani atakagua?
wewe uwanja wa ndege wanakagua. Kwanza uwanja wa ndege kuna mbwa.
Sasa mbwa anajuaje hapa harufu yake na wewe?
Wale mbwa wanakuwa wamefugwa, alafu katika kufugwa chakula chao kinakuwa ni madawa ya kulevya tu. Kwa hiyo wakisikia tu harufu wanajua kabisa huyu ana madawa ya kulevya. Wanajua.
Tunapulizia perfume. Ile perfume kwa cha juzi kama utepo.
Wazo, hilo wazo. Funga mzigo, sawa? Funga mzigo, uweke. Alafu Nani kwenye
Au tusivae suti, tukivaa suti watatuona matapeli. Tunavaa lile kanzu alokupa babu ile la mtumba ile.
funga mzigo uvae.
Wewe utavaa hivi.
Tutakuja kwenye episode nyingine, tutakuja tutapigia simu. Anasemaje? Haya. Alafu mimi nataka nifungue channel ni nani niite Donita.
Kakaangu kasema milioni 3.
Amekubali. Mwambie kakangu ana channel inaitwa Donita.
Kakaangu ana channel inaitwa Donita. Na ana kipaji cha kuimba muziki.
Na kuigiza, anaigiza sana.
Kaja.
Mwambie watch out, mwambie watch out part 2. Oh, watch out part 2.
Hujasoma akasema kweli.
Wewe. Unaelewa hapo. Nani?
Sasa kama ana kipaji cha kuimba unataka apate tuzo?
Ah, tuzo sitaki. Sitaki. Mwambie sitaki tuzo. Wewe, Haruna, tuzo. Hatari. Uswahilini kuna vituko. Hivi vituko Uswahilini, Uswahilini kuna vituko. Hivi ni vituko vya Uswahilini.
Kaka.
Wewe bwana, hebu sikilize bwana. Mimi huu usiku sasa hivi wakati watu wamelala, mtu umwache kichwa chake kitulie. Ana mawazo mengi. Huu ni muda mtu wa kukaa, unavoshika ndevu hivi unapata akili ya kupata hela. Wewe tatizo lako bado mdogo sana, hivi vitu huwezi kuelewa.
Ndo hapo tu unaponichochea gari utakosa hela. Sikiza kaka. Uabdoza.
Bwana wewe ngia bwana. Uswahilini kuna vituko. Hivi ni vituko Uswahilini. Uswahilini kuna vituko.
Babdo, mimi nadili. Mimi nadili.
Dili gani?
Ah. Sasa unaniulizaje kama hivi afu saizi hapa yenyewe usiku watu watasikia.
Naomba unisikilize, sawa? Unajua wewe ni mdogo wangu. Alafu ninapokulea lea hivi itafika kipindi sasa utaanza kunishika masharubu. Kwa sababu nazidi kunizoea. Wewe ushaelewa na wapi? Hivi unajua maana, unajua neno maana dili, unalijua dili maana yake?
Ongea taratibu saizi usiku.
Ah, lazima usini nani? Huko ndo kunizoea sasa. Unajua dili maana yake? Dili maana yake ni neno la Kiingereza ambalo tofasiri yake neno d maana yake nani? Dili. Umeona?
Ongea taratibu ndio, japokuwa uniamini. Ongea taratibu. Mimi nimeona muda wote nikukuficha tu kwa ajili ya brother zangu, inaweza ikanikuta jambo huko. Ndio mimi nadili.
Dili gani?
Oh, wewe unapenda kunidharau. Kalia mzigo hapa.
Wewe.
Usishtuke kama. Na kwa
Wewe. Haya si madawa ya kulevya.
sasa je? Sasa unaona ni kidogo. Unaona ni kidogo.
Wewe. Umerogwa? Eh? Umerogwa?
Sasa wewe yule nani kila siku anavyokudharau unachukulia poa.
Nani amekupa hivi?
Afu uoga wako ndo uchafu wako.
Uoga wako ndio maskini wako. Wanasemaga hivyo. Lakini sasa hapa huu sio uoga wa kimaskini.
Uoga wako.
Hivi vitu hivi wewe. Hivi amekupa nani?
Wewe nisikize, unataka mchongo unataka mchongo?
Mimi chongo hivi sitaki. Huku ni kuuana. Wewe serikali kila siku inasema madawa ya kulevya.
Action.
Na huku ndo ambako watu wengi sana wanatamani kufika huku, lakini mimi nakupeleka hadi sehemu ambayo husika kabisa yenyewe. Wewe subiri tu. Unaona hivi vitu tunavyoviona hivi ndio vile ambavyo na watu wengi wakienda kwa mganga, na pia nitakwambia kazi yake tukishafika huko. Ngoja tu twende. Nani kameramani? Njoo nifuate. Nifuate. Sasa huko unatakiwa uje taratibu ndugu yangu. Uje taratibu kwa sababu huku ni eneo hatari, ni eneo ambalo unaweza kuona viumbe vya ajabu. Ni eneo ambalo unaweza kuona viumbe vya ajabu. Kwa njoo taratibu. Wengi sana ambao niliona video yangu ile ambao nilikuwa Iringa. Hii ni eneo fulani kutoka Handeni hapa.
Ni maji tu. Na humu kuchuja humu unaweza kupata vitu kama hivi. Hebu mulika vizuri hapa. Angalia vizuri. Hamna.
Mbona kama unavyolipekenywa hivi kama uke wa mwanamke vile?
Hamna, siseme hivyo. Watu watahisi hivyo. Ngoja, twenzetu tu. Ondoka. Njoo. Nipate. Njoo. Njoo taratibu, usiogope. Ndugu mpenzi mtazamaji, njoo sasa nikuoneshe. Huu hapa, huu unaitwa ukoka. Wengi sana mmesoma kwenye sayansi. Kwenye sayansi mmesoma wengi sana. Na hizi zilikuwa zinaitwa kwenye sayansi zinaitwa ni nini? Moss plant. Moss plant hizi ni kwa ajili, yani zinaoteana kama hivi. Inakuwa na design hii hapa. Wengi wenu mmeweza kuziona kabisa, wengine ambao mmezisoma soma. Hizi zinakuwa zinasababishwa sijui na nini, lakini huko mbele nitawaelezeni kwa nini zinasababishwa ama zinakuja kwa sababu gani. Na huko tukapofika huko mbele yapo mengi sana ambayo natakiwa kwenda kuyajua. Nani cameraman? Twenzetu. Njoo taratibu.
Ah, si mbona kama kunatisha sana huko.
Yani huku ndio maana nakwambia uje taratibu. Uje taratibu. Na sasa huku tunaanza kuingia kwenye mapango sasa. Huku tunaanza kuingia kwenye mapango kwenyewe kabisa. Na huku ni hatari zaidi, ni hatari kweli kweli. Ngoja kwanza ninywe maji, alafu waoneshe kwanza huku tunakwenda. Moja kati ya eneo ambalo ni hatari sana, ambalo sisi tumeamua kuja huku watu mtu mbili tu. Eneo la Tanga huku ni mapolini kweli kweli, baridi la kutosha, japokuwa kuna jua kali sana, lakini tumeamua kuja huku kwa ajili ya kuwaletea madocumentary haya. Wanasema ni madocumentary au documentary. Ni kitu gani hivi mwanangu? Hizi haziwezi kuwa almasi hizi. Hizi zinaweza kuta hata ni ruby hizi.
Na rubi inakuwa nyeupe kama hivi.
Unashangaa ukakuta hata ruby hizi.
Lakini ni vizuri kama tutabeba pia.
Hizi lazima tuzichukue tuende tukaangalie. Ngoja sasa tuingie sasa hivi mwanangu.
Ah, twende.
Waonesha watazamaji.
Ah, lakini panatisha sana mwanangu roho.
Haya. Sasa huku ndo tunaanza kuingia. Njoo ndugu mpenzi mtazamaji uone ile eneo jinsi ilivyokuwa
Kwa ndugu yangu huku shia kufika wewe?
chini. Na kwa jinsi ambavyo nimeulizia wakazi wa mtaa huu wanasema kwamba hili historia yake ilikuwa ni eneo la machimbo, machimbo ya madini. Unaona? Machimbo ya madini. Kwa hiyo watu baada ya vifo vingi sana kutokea katika eneo hili wakaamua kuliacha na wengi wakaamua kuondoka katika eneo hili. Kwa hiyo sisi tumejitoa mwanga vyovyote itakavyokuwa. Maisha yenyewe mafupi, tuacheni tule ujana tuje tuangalie huko content hii. Tumekuja kutengeneza content kwa ajili ya kupata watazamaji. Baada ya hapo litakalotukuta, si ndivyo? Litakalotukuta basi itakuwa imepangwa, lolote litakalokuwa na liwe. Kwa penzi taratibu mwanangu.
Hamna shida, kidogo kidogo.
Zile moss plant sasa, moss plant zinakuwa katika kwa design hii kama unavyoona hapa. Zile ambazo nilikuwa nakwambia kule, zile moss plant zinakuwa kwa design hii hapa kama unavyoziona. Kwa hiyo kwa wengi ambao wamesoma hizo watakuwa wameshazisoma kwenye, I think kwenye biology form 2 form 1 huko whatever utakapojua huko mambo ya shule, sisi wengine hatujuagi. Kwa hiyo vitu kama hivyo unakutana navyo hivyo. Mwanangu, hapa kwenda kule. Hebu waoneshe kwanza tunakwenda.
Oya. Hello. Kama tupo Warabuni kaka. Mbogeni.
Okay. Twende ndugu mpenzi mtazamaji uangalie. Washi kamera, washi kamera, washi kamera.
Yaani unajua hili ni jangwa afu nashangaa maji yanatoka wapi?
Hatari hapa. Kulikuwa kuna konokono mmoja hatari sana. Hebu ongeza. Ongeza mwanga uangalie. Waoneshe. Kulikuwa kuna konokono mmoja hatari hapo. Atakuwa sijui ametoka.
Wakaondoka nafikiri.
Atakuwa ametoka.
Zetu. Hapo haya maji mwanangu unaweza ukanywa. Hey, oa. Njoo huku mwanangu. Mwanangu uje taratibu mwanangu, unaweza kukutana kitu kama nyoka. Umeona huko?
Du.
Umeona hiyo?
Halo. Mapango haya.
Sasa zile ambazo nilikuwa nawataka kuwaonesha ni hizi hapa. Angalia hizi. Ngoja nizichukue tu kwa mkono kwa sababu oa. Kashangaa, kutoka shangaa katoka nyoka.
Patishi huko.
Ngoja niwaoneshe hapa. Umeona hizi? Hizi ndio moss plant. Moss plant hizi zinakuwa sijui zinatokana na nini. Nitajaribu kuulizia vizuri kwa sababu hizi unazikuta sehemu nyingi sana. Na wengi wao kuna baadhi ya makabila wanasema ni dawa. Kwa mfano huku tumekuta kuna kabila moja wanaitwa sijui pale wale sijui pale wanakwambia ni dawa, dawa ya tumbo. Kwa hiyo kuna makabila mengi sana yanasema nini ni dawa. Umeona hizi. Umeona ndio zimesambaa sana hapa. Umeona? Na kama ukiangalia nyuma yangu huku utaona kuna mapango, ndio ambako tunaelekea huko. Ndio huko ambako tunaelekea. Mapango makubwa sana. Umeona? Cameraman? Mwenzetu mwanangu. Hapa maji yangu maji mazuri kabisa haya.
Maji masafi.
Yaani unaweza hata kunywa kabisa. Na sijui kama anakunywa maeneo haya. Mimi sijaulizia, vipi uliulizia?
Ah, sijataka kuuliza. Kwanza sipajui huku vizuri.
Sema tu ukashangaa kumbe hizi mwanangu hizi. Kuna mzee mmoja hivi mwanangu kule Dar es Salaam, maeneo nani ya Msasani Beach kule. Umeona? Alikuwa nazo hizi. Sasa kuna mada moja kwa naongea kuhusiana na hizi ndude hizi. Lakini nikawa sijamzingatia vizuri. Kuna mada moja kwa naiongea tena ilikuwa pale pale Coco Beach. Sasa sikumzingatiaga vizuri. Sasa hapo kuna nani mbili. Kuna huku kwanza na kuna huku. Tuanzie wapi mwanangu?
Tuanzie kwanza huko.
Tuanzie huku. Mwanangu, hii ni kujitoa mwanga. Hii ni kujitoa mwanga. Hii ni kujitoa mwanga. Mtu mbili, watu wawili tumeamua kufunga safari na kuja huku. Itakalokuwa na liwe lolote, tumeshakuwa tayari. Mimi na kameramani wangu tumeamua kuingia hadi ndani ndani huku kwa ajili ya kuangalia huku kuna nini, huku ni kitu ambacho kinaendelea kujiri. Tuendelee. Angalia kwanza. Sasa mwanangu, hapa kuna eneo mbili, kuna huku na huku. Ngoja tuende kwanza huku.
Tuende huko kwanza.
Mwanangu. I see.
Mapango haya. Uma kukose viboko
Poa. Unajua ni eneo hatari sana mwanangu.
sana.
Angalia huku. Baba, baba. Poa. Njoo uone. Mwanangu. Hebu rudisha kamera kwa hivi watu waone. Waone sehemu nani. Rudisha kwa hivi. Rudisha kwa kule nyuma waoneshe.
Bonge ya tobo.
Sasa angalia, angalia, ona umesikia? Hili lote nataka kuanguka. Angalia hili lote.
Sure.
Lote humu kuanzia mkote nataka kuanguka. Mpenzi mtazamaji, ngoja nionyeshe vizuri. Unaona mpenzi mtazamaji, humu mote humu. Angalia humu kama unavyoona, hii ni mistari yote hili, umeona hii ni mistari. Na hii mistari inasababishwa na nini? Ndio ile tunasema kwamba ilikuwa ni machimbo. Zamani humu palikuwa ni machimbo. Kwa hiyo kuna zile wanasema crack kwa lugha ya Kiingereza ama alama za ufa. Yaani kama vile utasema limepita tetemeko fulani hivi. Kwa hiyo ndio imefanyaje? Limechana humu. Hapo ukicheza kidogo tu hapo unaanguka nalo lote. Lakini ni ujasiri sisi ambao tumekuwa nao na kuja katika eneo hili. Maanake hapa likiamua ni chini kabisa huku, yani hapa ni chini mpaka tukitoka huko juu tutakuonesheni jinsi palivyokuwa chini huku. Angalia jinsi ilivyokuwa hili. Ona huku sijui niingie huku ndani mwanangu.
Yawa, inaweza kadondokewa hiyo. Kuta inaweza likadondoka hiyo.
Du, kuna ndaki moja lipo kwa huku chini. Njoo kwa huku, kamera tegesha kwa huku waone.
Umeona hilo?
Do, hatari.
Ongeza mwanga. Umeona hilo?
Bonge la ndaki.
Ya so poa. Noma mzee.
Natisha hilo. Alikosi wadudu wakali huko.
Noma mzee. Twenzetu hivi mwanangu. Mpaka nishaanza kuingiwa na pressure. Umeona hii? Ndio ishatoka huko. Kuanzia sikio yenyewe huko.